Asante sana. Mi ni Songa Songa. Nataka kumwambia watu hivi wa Kenya wenzini, angalia maisha unapitia. Kama unajua vizuri, unajua vizuri we uko pande ya Ruto bwana, wacha kukaa kama Judas. Simama na Ruto yako. Ukijua we unapiga Ruto, piga Ruto, lakini usikuje hapa Ruto akifanya poa kuja useme uconvince watu walifanya kitu fulani. Si leo hii uko pande hii, kesho uko pande hii. For example, angalia kama
Kuna information pale.
Mr. Speaker, please compel the member on the floor to accept.
Yes, member.
I can support the government now, but tomorrow I can oppose it. Mr. Speaker, still on a point of information. Yeah. Mr. Speaker,
Order, order.
what the member, Mr. Speaker,
Bwana mpenda, order, order, member.
Mr. Speaker, it's within my legitimate right now.
hiyo na ino.
I support you with what you are doing now. And cannot, it's not guaranteed that I will support you tomorrow. Please protect the member on the floor by expunging his points.
Sawa. Asante sana ndugu yangu, but mimi I cannot withdraw. I cannot withdraw.
Alikuwa na
Sababu with a reason. Alikuwa ananiweka vizuri lakini nimekataa bado. Sababu gani? Hata kwa Biblia imeandikwa tu vizuri. Eh? Hakuna kama we ni hot ka hot. Kama we ni baridi ka baridi. Hakuna mix, hakuna river inatoanga maji safi, hakuna tap inatoanga maji safi na maji chafu. Hakunanga. Hakunanga. Hakuna tap inatoanga maji chafu na maji safi at the same time. Just chukua stand. Alafu tutajua kitu unasema, si leo hii we umefanyiwa kitu fulani na hiyo kitu hujaona, we unakuja kusema hapa hadi uko kwa government the following day hadi unapiga Ruto. The reason why unapiga Ruto, the reason why una support, tunataka kujua. Si unakuja hata right yako. Mimi najua hii uko na right. Lakini si right sawa, uko right ya kuconvince wa Kenya. Mbona unataka tukufuate juu wewe uliushajua right yake ama alipeleka ndugu yako shule? Sasa sisi ndugu yetu hajapelekwa, unataka tukusupport? No. Tunataka kitu tangible, just convince hao watu ndiye tujue hiyo important ya Ruto yako. Naingia kwa mada, namwambia watu wa Central. Na juzi mi congratulations kwa Sifuna kwa kazi alifanya. Mimi niliona Mbadi. Sasa Mbadi ndiye amekuwa kama Jesus Christ, anakufia UDA. Anaulizwa swali Mbadi sasa hata huwezi jua huyu John Mbadi, unajua. Huwezi jua. Hata Mbadi sasa anataka kupeana Sifuna. Sifuna proceed na yeye mpaka resign.
Mr. Speaker, point of information.
Oh, order, we nani?
Mpaka resign.
Bwana,
That is the
bwana, kuna Songa Songa, tulia kidogo.
Sababu gani?
Ana huyo through speaker.
Bwana, kuna certain individual here. Mtu akiongelea mambo ya serikali, especially Ruto, hamtaki, mnanyamaza. Lakini mtu akianza kuongea mbaya na wrong information, mna hiyo tabia tutakana.
Si ndio? Si ndio?
Tuko hapa kuelimishana bwana.
Bana, hii interject na
Wacha ni proceed.
Nani?
hadi debate sound yako.
Songa Songa anakuanga tayari.
Mano wachi.
Songa Songa, mimi najua membership ya Songa Songa. Ako tayari kudeal na any information, swali yoyote.
Si ndio? That is the debate.
Songa Songa ako tayari.
Umpe.
Unless you learn through the window.
Hata wewe member aulize swali, ulize swali.
We kuja basi ulize swali.
Thank you, member, for allowing this information. Mr. Speaker, who protested? Who protested on the floor of the Senate? John Mbadi. John Mbadi never protested. And if you look at it, actually it was the Nani who protested and they walked away. Akina Onyonka na Sifuna. Yes. Do you allow the member to give us full information in the house?
Do you sawa.
But si amename Sifuna.
Yeah.
Si amename Sifuna.
Do you know the reason why Sifuna alidecide kutoka? Juu Mbadi alikuwa anaongeanga nonsense. Sasa mtu anaongea nonsense unaweza utafanya interview aje? Anajaribu kuconvince wale wa vijana wakaona hakuna kitu naongea hapa. Hii ni waste time. Wakatoka. Ndiye nataka kumwambia hivi, Wajaluo wenzetu hatujigambe, hatuko kwa serikali. Serikali gani uko ndani? Uko ndani Mbadi sasa kuna month ngapi sasa kwa hiyo finance? Kwa hiyo finance wewe umebenefit kama nini? Barabara ni mbaya huko Luland. Kila kitu hakuna, tuko na resources.
Ya kutosha. Bado I'm repeating, nikasema chama ya ODM ndio imeleta umaskini Nyanza. Na I'm repeating again. Sababu gani? Wewe unasema yangu na wewe ndiye unaumia ya kwanza kuliko wale wanaumia.
Songa hapo hapo ni ukweli.
Sababu gani? Speaker, alafu nitoke.
Hapo naye ni ukweli.
Hao watu wanasema wanajua demokrasi. Na hao watu wanatupea wengine, ukishapiga kuru rudi uangalie kazi yake hakuna. For example, Ochilo Ayacko.
Hapo naye ukweli, Songa Songa, ongea.
Ochilo Ayacko sasa anafanya nini Migori? Migori tuko na resources mingi sana.
Yeah.
Stima sahi hakuna.
East kidogo, East and Central Africa hakuna area tobacco inapatikana apart from Migori. Nani amesema tobacco?
Ongeza ongeza Homa Bay.
Tuko na gold, tuko na sugarcane na Lake Victoria iko pale.
Yeah.
Ochilo anafanya naye nini? Anatoa wakifanya ranking ya magavana according to development. Obado aliweka Migori County namba ngapi? 3 Kenya mzima.
Point.
Ochilo ametoa mpaka namba 46.
Yeah.
What a nonsense.
Hapo naye ni ukweli, Songa.
Kama ni mtoto yako anatoka from number 2 hadi namba ya second last, wewe utamfanyia nini? Alafu wewe bado unasema tuko kwa serikali, unapiga kifua tu. Serikali gani?
Hapo naye uko right, Songa.
Tujipange bwana. Hii serikali
Oh, watu wa Migori tulia. Kuna swali, kuna
Songa, hapo ni ukweli.
Okay. Thank you, Mr. Speaker. I have a challenge to the member of Parliament who is speaking right now. Mr. Speaker, when you are attacking John Mbadi, we will not accept, like me from Homa Bay. Reason is, John Mbadi is in that office for only 2 months. John Mbadi has never been paid even salary. Whatever which is in there in their diary. Even John Mbadi is not having a question because they had been answered.
mwalimu
Number two, ngoja, ngoja. Let me also defend my party as ODM. You are saying that ODM is the one who is misleading the people of Luo Nyanza. I want to correct you. Even, yes, you just, order.
Order, order. Wewe order.
You just mentioned the former governor, Okoth Obado, was he elected by the ODM?
Wewe hiyo kweli yako nitakupea ukijibu tena hapo. Tulia.
Second term governor bado.
Number, no, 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 no.
Second term.
People of Migori woke up. If they were given a person whom they saw that could not lead them, they woke up and they elected Obado without ODM.
Sawa.
Number two, there are various legislatures in Luoland who have been elected minus ODM. So if you are the one who is electing somebody because of ODM, you are the one who is stupid.
Sawa. Nimekubali. Mr. President, Mr. Speaker, that is mwalimu ameongea kama mwalimu na mwalimu, I'm recognize you as a teacher, but I want to correct you. Mwalimu, unasema tulichagua bado na pati yake ya kwanza, lakini pati ya pili walileta presa ODM Migori County, wakasema without our mtu sisi tunafanya nini? Wataweka bado ndani. Tukasema there's no need kuweka mtoto wetu ndani, wacha ingie na ODM. Aliingia na ODM. Unasikia vizuri mwalimu, wewe ni wa Homa Bay na kuweka correct you, mimi ni Migori, najua Migori more than you. Unasikia? Sasa huyu jamaa anasema ODM, Mr. Speaker, ODM walitupea Ochilo Ayacko, lakini wazee walisema, wale wazee wa kitambo walisema ati kitu mzai anaona akikaa chini, sisi hatuwezi ona tukisimama.
Order, order member.
By that time tulikuwa tumepanda miti, hatukuona. Baba Raila Amolo Odinga aliona, baba akasema tumpe wale wengine watamsaidia pale kwa parliament. Tunangoja saidiwe mpaka leo hii hatujawahi ona.
Hey, watu wa Migori.
Unasikia hapo vizuri? Alafu second to that, wewe unasema Mbadi hajawahi lipa mshahara, Mbadi hajaitisha maandamano, hajaitisha 2 months, Mbadi hajaipata mshahara. Huyu jamaa anasema nini? Mwalimu, you are confused. Alafu na huyu mwalimu, you are confused mwalimu, you are confused. Sababu gani? Wacha tu. Mwalimu, you are confused.
Order, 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 order.
Wewe kidogo. Mwalimu nyamaza.
You are misleading, Mr.
Wacha mwalimu resign.
Speaker.
Mwalimu, mwalimu,
Wacha tuweke mwalimu resign.
Allow me to correct this.
mwalimu, order, order member. Mwalimu.
Mwalimu, you are confused bwana.
Mwalimu, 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 mwalimu,
Sababu gani? Kidogo nini? Nitoke.
Yes.
unatoka kaunti gani?
I'm from Homa Bay.
You are from Homa Bay. Songa Songa anaongelea mambo ya Migori.
Migori.
No, Mr.
Tulia, tulia, tulia mwalimu.
Speaker. No, he's misleading the house.
Jirani analia kuliko mwenye boma.
He's misleading the house when he's attacking ODM. Even the women rep was elected by people without ODM.
Hiyo usha
So, Mr. Speaker, no, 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 no. I Allow Songa Songa to mislead this house.
Mwalimu, wacha nimalize, mtu akuje.
No, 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 no. Mr. Speaker, don't attack.
Wacha nimalize.
No, don't attack ODM.
Sawa.
You are the one who is stupid.
Mwalimu, you are senior member here.
Wacha nimalize. Nimesema mwalimu, wewe ni mwalimu yangu. Hata kama wewe ni mwalimu yangu, wewe ni mwalimu wa CBC, lakini namaliza nikisema hivi, mwalimu, Mr. Speaker, kama huyu ni mwalimu na anaongea hivi, anafaa baniwe. From tomorrow, hafai ku attend shule. Juu huyu ata mislead watoto.
Songa Songa, malizia.
Ukienda Migori, sasa hakuna madawa, hakuna stima. Tukiongea hapa, yeye anakuja akisema yeye, na yeye hajawahi andikwa. Mwambie alienda akamaliza college mwaka gani? Alimaliza college 2000. Hadi leo hajawahi andikwa. Anafanya kazi ya PTA. Yaani huyo kama nani?
Watu wa Migori.
Haya, sawa. Asante sana.